Anasema hivi, anasema asalamu alaikum. Wa salam. Mimi nina jirani yangu, kuna maneno amenitamkia, lakini mimi kwa Uislamu wangu nimenyamaza, lakini roho inaniuma. Je, mimi nifanyeje?
Inabidi uende ukamwite kwa adabu kabisa, kwa mapenzi na upole, umweleze kwamba wewe umekerwa na maneno yale, na kama unaona ya kwamba hutaweza kumwambia mwenyewe, pengine jazba zitapanda, basi mtafute mtu anayeheshimiwa kati yenu, kwamba wewe unamheshimu na yeye unamheshimu. Ama akiwa kiongozi wa kidini inakuwa ni bora zaidi, au kiongozi wa kijamii inafaa. Kama kiongozi wa kidini hamna, yeye aende akamfikishie ile salamu. Na hivyo ndivyo Waislamu, haitakiwi kununa na ukanyamaza, natakiwa msafiane nia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hata ndugu yako akikuudhi ukimnunia siku tatu, yani atakapotangulia kufa, basi mmojawapo kati yenu nyinyi atakuwa amekufuru. Kwa hiyo si jambo zuri. Wewe kama ndugu yako amekutamkia maneno mabaya, basi unatakiwa umfikishie malalamiko yako kwa njia yoyote, kama ya kumwambia mwenyewe au kumtumia ujumbe.
Naam, asante.